Kama wewe ni mjamzito au unakaribia muda wa kujifungua, basi video hii ni muhimu sana kwako, kwa sababu inaeleza mambo 7 ya msingi ambayo kila mama anatakiwa kuyajua kabla ya kuingia chumba cha kujifungua ili kuhakikisha usalama wake na usalama wa mtoto wake. Endelea kutazama hadi mwisho kwa sababu jambo la 7 lina umuhimu mkubwa sana katika kupunguza hatari wakati wa kujifungua. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina, mtaalamu wa mitishamba kutoka Naturemed Supplies. Namba zake za simu ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii, unaweza kumpigia kwa kuomba ushauri au tiba asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia zenye uwezo wa kuondoa changamoto ulionayo. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uweze kupata taarifa ya video mpya kila tunapozi-upload. 1. Kufahamu dalili sahihi za uchungu wa kujifungua. Ni muhimu mama kutambua tofauti kati ya uchungu wa kweli na uchungu wa uongo. Uchungu wa kweli huongezeka taratibu na huwa na mpangilio maalum, huku kila mshindo wa uchungu ukizidi nguvu kadri muda unavyoenda. Pia maumivu hushuka hadi kwenye sehemu ya chini ya mgongo na kwenda kwenye tumbo la chini. Ufahamu huu unasaidia mama kuondoa hofu na kuhakikisha anawahi kufika hospitali kwa wakati bila kuchelewa. Kujua dalili hizi kunamwezesha mama kuchukua hatua sahihi bila mkanganyiko.
2. Kuandaa begi la hospitali mapema. Mama anashauriwa kuandaa begi la vifaa muhimu mapema kabla ya siku ya kujifungua kufika. Begi linatakiwa kuwa na nguo za mtoto, nguo za mama, pedi maalum za uzazi, kitambaa cha mtoto, vitambulisho vyote vya matibabu pamoja na chupa ya maji. Kuandaa begi mapema kunazuia msongamano wa mawazo dakika za mwisho na kumfanya mama apate utulivu wa akili anapoanza uchungu. Hii pia inawasaidia wahudumu kumpokea mama kwa urahisi bila ucheleweshaji wa maandalizi. 3. Pima afya mara kwa mara katika kliniki. Mama anapaswa kuhudhuria vipimo vyake vya kliniki bila kukosa. Vipimo kama presha ya damu, kiwango cha damu, maendeleo ya fetus na uwepo wa dalili za hatari husaidia kugundua mapema tatizo lolote linaloweza kuathiri uzazi. Kupima kila mara kunawapa madaktari uwezo wa kutoa ushauri sahihi kuhusu njia bora ya kujifungua, iwe kwa kawaida au kwa upasuaji, kulingana na afya ya mama na mtoto. Hii ni hatua muhimu kwa usalama wa wote wawili. 4. Kuandaa mpango wa usafiri wa kufika hospitali. Mama anahitaji kupanga mapema jinsi atakavyofika hospitali pale uchungu utakapoanza. Kuwa na gari lililo tayari au dereva anayejulikana kunazuia hofu na uchelewaji unaweza kuhatarisha maisha ya mama na mtoto. Ni vizuri pia kupanga mtu wa kusindikiza ili kuhakikisha mama anapata msaada wa haraka wakati wa safari. Mpango huu unajenga utulivu na kuondoa uwezekano wa dharura zisizotazamiwa.
5. Kujifunza mbinu za kupumua na kupunguza maumivu ya uchungu. Mama anafaa kujifunza namna ya kupumua kwa utaratibu, hasa wakati maumivu ya uchungu yanaongezeka. Kupumua taratibu na kwa utaratibu huongeza oksijeni kwa mama na mtoto na hupunguza mkazo wa misuli ya tumbo na mgongo. Pia kusaidia kupunguza hofu kubwa inayoweza kusababisha shinikizo la damu kupanda wakati wa uchungu. Zoezi hili linasaidia mama kuwa na udhibiti mzuri wa mwili wake wakati wa kujifungua. 6. Kuandaa chakula bora na maji ya kutosha. Lishe bora kabla ya kujifungua ni muhimu kwa sababu mwili unahitaji nguvu za kutosha kwa ajili ya hatua ya uchungu na kujifungua. Mama anatakiwa kula vyakula vyenye virutubisho vingi kama matunda, mboga za majani, nafaka zisizokobolewa na vinywaji vya kutosha kila siku. Mwili wenye virutubisho vya kutosha hupunguza uwezekano wa uchovu wa mapema wakati wa uchungu na humsaidia mama kujifungua kwa ufanisi zaidi. Utayarishaji wa mwili kupitia lishe bora ni msingi wa uzazi salama. 7. Kuweka akiba ya fedha kwa ajili ya dharura za uzazi. Ni muhimu mama na familia yake kuandaa fedha za kutosha kwa sababu wakati mwingine kujifungua kunaweza kuhitaji gharama za ziada kama vipimo vya dharura, dawa maalum au gharama za upasuaji endapo itahitajika. Akiba ya fedha inapunguza hofu kwa familia na inawapa uwezo wa kutoa uamuzi sahihi haraka bila kuchelewa. Mipango mizuri ya kifedha ni kinga muhimu kwa usalama wa mama na mtoto wakati wa kujifungua.
Zingatia haya mambo 7. Kabla hujafikia hatua ya kujifungua, endelea kujifunza kuhusu afya kwa njia sahihi na salama. Kama una changamoto yoyote ya kiafya, wasiliana nasi leo kwa namba 0748294113. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo upload. Like Na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya screen ya video hii. Kumbuka kuwa Naturemed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.